Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema la yujma'u, hawaweki ukewenzwa, hawakusanywi katika ndoa kwa wakati mmoja, baina almar'ati wa ammatiha, baina ya mke na shangazi lake. Mke na shangazi lake hawaolewi na mume mmoja wakakaa ukewenza, lakini mtu anayo haki ya kumuoa shangazi, akimuacha akenda akamuoa, sijui mnaita mpwa eh? Akamuoa mpwawe, tumefahamiana. Anayo haki ya kumuoa mpwa, mtoto wa kaka huyu, akaishi naye, ndoa haikwenda vizuri, wakaachana, anayo haki ya kwenda kumuoa shangazi lake. Kilichoharamishwa ni kuweka ukewenza baina ya shangazi na mtoto wa kaka yake, ndio haramu. Lakini vile vile wala baina almar'ati wa khalatiha, hawaweki ukewenzwa baina ya mke na mama yake mdogo. Hawawezi kuweka ukewenza baina ya mwanamke na mama yake mdogo, lakini sheria inaruhusu kumuoa mama mdogo, alafu kama hukuwezana naye ukamuacha, ukenda ukamuoa mtoto wa dada yake, inaruhusu. Hii ni sheria imeweka ruhusa hiyo, sio lazima kwamba wewe ufanye hivyo. Na wakati mwingine ukifanya hivyo, jamii iliyokuwa haikuzoea inaweza ikakuona katika watu wasio adabu, wewe ni mmoja wao, kwa sababu sisi Waswahili mama mdogo ni sawa sawa na mama aliyekuzalia mke, eh? Shangazi ni sawa sawa na baba, eh? Aliyokuzalia mke. Kwa hivyo kurudi kwenda kumtaka yeye, utaambiwa wewe huna adabu sana we. Lakini sheria inaruhusu. Hao si katika maharimu wa kuwaoa, uharamu wao uko katika kuwaweka ukewenza. Tumefahamiana? Kwa sababu gani umekuja uharamu katika ukewenza? Mara nyingi ndoa za ukewenza, kwana mkewenza anaitwa dhaira, anaitwa adhaira. Maana yake ukewenza hauna urafiki. Mara nyingi watu wanatofautiana. Kwa hivyo ukiwaweka ukewenza hawa ndugu, mtu na mama yake, utakuja kuwagombanisha, udugu wao utakatika. Sawa? Kwa hivyo sheria imelizuia hilo. Imekuja Qur'ani, anasema Allah, wa antajma'u bainal ukhtaini, pia ameharamisha kuwaweka ukewenza baina ya madada wawili, wawe dada baba mmoja mama mmoja, wawe dada baba mmoja, wawe dada mama mmoja. Huruhusiwi kuwaoa ukawaweka ukewenza, lakini unaweza ukaoa mmoja, hamkuelewana, mukaachana, ukenda ukaoa mwingine. Na ndiyo maana sheria ikakwambia unapokaa na mke, kaa naye kwa muashara ulio mzuri. Hata kama itatokea bahati mbaya ya kutengana naye, ule upande wa wakwezo wawe wanasema kama angelikuwa anataka kumwoa huyu mwingine tungemuozesha, hana tatizo yule bamkwe, tatizo liko kwa huyu mtoto wetu. Shafahamu eh? Mimi nina rafiki yangu mmoja mwanawazuoni katika Wahindi wa Makunduchi kule, alikuwa na binti yake kamuozesha vile vile mtoto wa ndugu yake. Wenzetu unajua ndio hivyo eh? Basi yule dada ikawa hakufurahishwa na ndoa ya yule aliyeozeshwa, zogo likawa, yule baba mke akamwambia fulani, muache Fulani, nitakupa mke mwingine. Akamwacha yule, akamuozesha ndugu yake. Ndoa inaendelea mpaka leo.